Na mtazamaji, mbali na hayo, viongozi wa kanisa la Kianglikana wamekutana viongozi wa NASA na Jubilee katika juhudi za kutafuta suluhu baada ya mkutano wa IEBC na pande hizo mbili kutibuka jana. Kinara wa NASA Raila Odinga alisisitiza masharti waliotoa yatimizwe kabla ya marudio ya uchaguzi iwapo kutakuwa na ari na nia kutoka pande hizo zote husika. Sharon Barang'a na taarifa hiyo.
Mwendo wa saa 9 alasiri, mgombea urais wa NASA Raila Odinga alifika katika kanisa la All Saints Cathedral akiwa ameandamana na kinara mwenza Musalia Mudavadi.
Protect it.
Viongozi hawa walifika hapa baada ya mwaliko kutoka kwa maaskofu wa kanisa hili.
When you put standpoints that this can't happen, you handle the other side. People go to negotiation when they are open-minded that yes, there is give and take. But when we all put that I can't change this, this cannot be changed, it must be this, then we are not prepared for talks.
Naye Raila alielezea wanachonuia kurekebisha katika shughuli nzima ya uchaguzi.
There's nothing wrong when we are saying we don't agree with this law, we want so and so because he messes up, out of office. The one who is committing a crime is the one who is sending police officers to go and kill those people. So that message should be directed there, not this side.
That worries us as a church.
Aidha, kiongozi huyo alisema matokeo ya urais yaliyokuwa yakipeperushwa yalikuwa yakibadilishwa katika kambi moja ya jeshi iliyoko Karen.
Safaricom server in clouds portal, don't tell you where. That server is in France. It's in France, not in Kenya. This morning, none other than Mr. Bob Collymore of Safaricom confirmed to me that the data was sent there and it did not come back to Kenya. So then you ask yourself, if it did not come back to Kenya, what were they telling at Bomas of Kenya? What were they telling at Bomas of Kenya? This is a fact that has not been known to the people of Kenya. Where were the results which were being screened on the television screens coming from? Those results were coming from an institution in Karen, a military institution, the one which was keying those data and transmitting. Kenyans are seeing, oh, Uhuru is there, Raila is there. That was not coming from any polling station in the country.
Mapema leo maaskofu walikutana na kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ambaye aliwakilisha serikali.
Mwaniaji urais kwa tiketi ya NASA Raila Odinga anasema kuwa wanachopigania si kwa manufaa yao bali ni kwa manufaa ya Kenya na vizazi vijavyo. Sharon Barang'a, NTV, Nairobi.